Another issue that this one inarudia ni story ya defilement. Hapa Kegati, Adadi, tumekuwa na cases ngapi ya defilement this year? Mingi sana. Hayawa. Tatu. Okay. Is there kuna kitu tunaweza fanya juu ya history ya defilement? What can we do?
Yes, iko. Iko.
What can we do? Because I want this mkutano to be engaging. What can we do?
Mimi kama mimi, I hope sitapelekwa mahali.
Kama wewe. Ah.
Omonto okore ndio yuko tokobutore gitare. Tumubutore kyake yosumbwa. Yes. Honestly, Madam OCS, I also have a girl.
Yes.
I don't expect that italeta kesi kama hiyo. Mimi, sorry to say, unaweza pata mtu amekatwa kichwa because that is destroying the future of that child.
Yeah, very true.
Yes.
But now that it is happening, what can we do?
Madam, kulingana na Biblia,
What can we do as a community to reduce, to stop,
kulingana
Omo naro arespondi.
to prevent defilement? Tufanye nini tumalize hii janga ya defilement?
Abantu bali bakorekwa abana.
kulingana na Biblia, mkono ukitoa makosa unatoa mkono.
Bali bakutubonga abana.
Sasa ile mahali makosa imepatikana, hiyo ndio wanatoa kulingana na sheria.
Kuna maana hapa.
Wacha mama atuongelee.
Wacha mama tuambie tutafanyia nini.
Mungu nakwana. Abantu tubonga abana.
Abantu bali bagotibonga abana nkibaganiri gokorerwa.
Awa ekatwe.
Ikate.
Mama amemaliza.
Mama amesema ikatwe.
Ikate.
Eh?
Ikate.
Na mnajua ikikatwa.
Ikate. Yes.
Do you know the process?
Yes.
Eh? Mtu mwingine, wacha mwanaume atoe maoni.
It's
Maoni ya tutafanya nini kumaliza hii janga ya defilement?
Wasacha. Wasacha.
We have one gentleman. Obi, kuna mwanaume hapa anataka
Sacha.
Wacha mwanaume atuambie.
Aya, huyu anaongea. Yes.
Kwanza nawasalimia kwa majina, naitwa Mido. So concerning that case, first we should inform them on the consequences. They should be aware of the consequences when you have got in such a situation. Another thing, we should increase the judgment concerning the same so that they fear something like that, so that they avoid.
Yes. Yes.
Thank you.
Yes.
shikilia.
Thank you. Do you have anything to add on that? Yes, yes.
Yes.
Alafu nilikuwa nasema when the case imeletwa kwenu, sometimes you police people kuna vile you favor some sides. Maybe mwenye amefanya that thing, maybe tuseme ako well off, ako na pesa. Na maybe mwenye amefanyiwa defilement, the family background tuseme they come from a poor background. So mna favor that side, mnapewa pesa, alafu kesi inaendaenda hivi na inaisha hivyo.
Inapotea.
Okay, let me comment on that because now she's talked about police officers.
Yes. Yes.
If there is one case in Kenya that you cannot joke with, is defilement cases.
Exactly.
The law, utavutwa hata kazi, mimi mwenyewe naweza vutwa kazi. Those are, watu wanasemanga polisi hukula, lakini imagine saa zingine polisi hawakuli.
Yes.
Juu mimi kama mama, ha? Mimi kama mama, I always assume huyo mtoto ni mtoto yangu, ni dada yangu na amefanyiwa hivyo.
Yeah. Uh-huh. Yes.
Hata hao wanajua. Kesi ya defilement. Kesi ya defilement. Hapo hakuna mchezo. But again, the problem is we are not truthful.
All right.
Tukiwa na wewe na shida ya shamba na kuwekelea.
Oh.
Yes, that one is a study that I've done in Kisii. Mtu anakuja anaekelea.
Mm-hmm.
Like sasa si nyinyi ukizaa wasichana unaweza chukua kijana mwingine uadopt, si ndio?
Yes.
Akuje aishi kwenyu, si ndio? Ya kuchunga boma. I've got a case that I was handling in January. Kijana akaekelewa defilement.
Right.
Wakasema ame defile mtoto ya msichana ya hiyo boma.
Uh-huh.
We took the case to court. We prepared the file, forwarded the file to the ODPP, took the case to court. Later, baadaye ndio huyu msichana anaenda kusema ati ni uongo, niliambiwa ni aunti yangu niseme amenidefile.
Wow.
Ni defile. So we have cases that watu wanaekelewa. But now our function as police officers is to We'll write statements.
Yes.
Ukikuja kuniletea mtoto statements, tutapeleka hospitali. Saa zingine huyu mtoto maybe alifanyiwa kitambo na sio huyu jamaa. Sasa unajua report ya daktari itasema sexually active ama hymen broken, kitu kama hiyo. So we will forward the file. So it's upon the court now to do also their due diligence and confirm if the kid was saying the truth or lying. But I want to assure you from now henceforth that defilement cases hakuna.
Makofi.
Hatutakula. Kama mlisema tunakula, hatutakula. We will not eat defilement cases. Yes. And I also want to encourage you people, tufunze watoto. Mtoto kama hajafikisha 18, ogopa hiyo, hiyo ni jela. Ogopa kama radi.
Ogopa.
Ama maji moto. Ama ile stima ya kuchapa watu. Wanaume iko hapa, vijana iko hapa. Wachana na mtoto ya shule. Wacha tu, let's swear an oath today that going forward, we are leaving watoto ya shule.
Yes. Na kama unataka mtoto ya shule, pimia bibi yako uniform.
Kabisa.
Yes.
Ama mkujie watu kama sisi.
Makofi. Thank you so much.